Zuchu hakuna anachoona kinamzibia kwa Diamond kikubwa kama mamake. Alafu sasa hivi mamake ndo anaishi mule ndani, wanaishi wote mule ndani. Imagine akienda kuishi pale na Diamond, mama Dangote yuko pale. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio hii situation ilivyo. Na sasa hivi ugomvi wao mkuu, bwana Diamond, bibi anataka ndoa, kachoka kuwa girlfriend, anamwambia bwana yule, unanidhalilisha mimi, lakini angalau ukinioa watu hawatonicheka nikivumilia, angalau mimi mke wako. Ndo mvutano uliokuwepo sasa hivi muda mrefu. Bibie anapambana olewe mpaka anapambana tena. Guys, ngoja niwaambieni kitu wanawake. Hakuna kitu kibaya duniani kama ndoa ya kuforce. Maana sasa hivi ndo alipokuwa Zuchu. Yaani anamforce yule sasa hivi kwenye ndoa. Yaani kwamba Diamond kumpenda Zuchu anampenda. Hiyo huwezi ukasema ampendi, maana ni mtu yuko naye for such a long time. Anampenda. Anampenda Zuchu. Vile vile.
Sasa kama ulichokisikia kutoka kwa mwanadada ambaye anajiita dada wa taifa Mange Kimambi kuhusiana na stori alizonazo alizofikishiwa kuhusiana mahusiano ya mwanamuziki DiamondPlatnumz pamoja na mwanamitindo pia mjasiriamali anafahamika kama Hamisa Mobetto ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Dylan. Sasa kingine ambacho kikimhusisha DiamondPlatnumz, yani kama mtu ambaye yupo kati huku akizungukwa na wasichana ambao miongoni ni Hamisa Mobetto, Zuchu, Zuhura pamoja na Alia. Na huyu Alia ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM. Sasa kwa taarifa, yani kwa namna ambavyo alichozungumza bidada Mange Kimambi kwamba taarifa alizozipata ni kwamba bidada Zuchu na DiamondPlatnumz kweli walikorofishana kiasi kwamba kufikia bidada huyo Zuchu kuondoka nyumbani kwa DiamondPlatnumz kwa kile kilichodaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi, na huku DiamondPlatnumz ana mahusiano na bidada mwingine ambaye anafahamika kama Alia ambaye ni mtangazaji huyu. Sasa kile ambacho naweza kukinukuu kutoka kwa bidada Mange Kimambi ya kwamba kwa taarifa ambazo zilizopo ni kwamba Zuchu pamoja na Alia wapo katika mahusiano na mwanamuziki DiamondPlatnumz, na kitu ambacho DiamondPlatnumz anacho kihitaji kutoka kwa wanadada hawa wawili ni kwamba wote anawapenda sana, na kiasi kwamba alinukuliwa ya kwamba akisema yuko tayari kuwa nao wote na kuishi nao wote kwa sababu wote anawapenda sana. Ifahamike ya kwamba bidada Zuchu pamoja na Alia walishia kukorofishana sana kipindi cha nyuma. Chanzo kikubwa ni kutokana na kwamba Alia kuwa na mahusiano na mwanamuziki DiamondPlatnumz kiasi kwamba Zuchu alipata wivu au aliingiwa na wivu kwa kile ambacho kilifanywa na bidada huyo. Ndio kitu ambacho kilipelekea kutokea ugomvi wa mkubwa sana miongoni mwao, kwamba iweje mwanadada huyo atembee na DiamondPlatnumz na ilhali Zuchu ndiye anayefahamika kuwa na mwanamuziki DiamondPlatnumz. Kwa hiyo naweza kusema kwamba vita ya mahusiano kati ya Zuchu pamoja na Alia huku akimhitaji DiamondPlatnumz bado ni mbichi sana kutokana na kila mmoja kuonyesha namna gani yuko bora zaidi kwa mwanamuziki DiamondPlatnumz. Ni kwamba Zuchu huku ikidaiwa kingine baada ya mahusiano yao kuvunjika kwa siku kadhaa hapa hivi karibuni, tayari wamesharudiana na mwanamuziki huyo DiamondPlatnumz huku kikifahamika.